Interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa, engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya barabara, na nilishamwambia huyu bwana Mbogwa, mnanisikia vizuri? Nataka mnisikize vizuri watu wa Nyandarua. Sawa sawa. Hiyo barabara tulianzisha hapa kutoka Engineer kwenda Mbiginano, Kadhara, si ndio? Hiyo barabara Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe. Hizo barabara zote lazima ukamilishe my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha, hizo barabara zikamilike. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania kabisa. Wewe bwana Mbogwa, pia ile barabara ilikuwa imekwama last week, niliwapatia milioni 950 ya kukwamua barabara ya Captain kwenda kwa Wanjohi kwenda mpaka huko Ndonyonjero. Hiyo barabara vile vile mimi nataka tuharakishe, kwa sababu wao wananchi niliwaahidi, na mimi nataka nihakikishe ya kwamba deni yangu na wao mimi nimemalizana mapema, si ndio jameni? Vile vile tulikubaliana barabara ya kutoka hapo Olkalou kuteremka kwenda pale Silanga na iende mpaka Oljororok mahali inaitwa Boyman. Hiyo barabara vile vile I have given you the resources, nataka tukamilishe hiyo barabara. Na barabara za kutoka kule Ndaragwa, barabara ya Ndaragwa kwenda maili 10 kwenda mpaka Uruku mpaka ile barabara zote za Shamata, mimi nimekubaliana na wewe kilomita 100 ya watu wa Ndaragwa lazima ikamilike, kwa sababu ni ahadi yangu kwao, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba mtihani ikifanyika 2027 mimi nataka kupita hiyo mtihani, na hiyo mtihani siwezi kupita kama sijamaliza hizo mabarabara. Wewe unajua hivyo. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa, engineer, tumekubaliana? Engineer, tumekubaliana? Hii kazi yote mliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo, nipunguze gharama ya mbolea. Sasa mbolea nimepunguza, imekuja 2500. Mliniambia nipange mambo ya kahawa. Bei ya kahawa imetoka shilingi 50, sasa ni 110, 120, ikielekea 130. Mliniambia nipange mambo ya chai, nimefukuza wale wakora walikuwa wanatusumbua. Chai sasa average price ya chai imetoka 44 shillings, sasa imefika 64 shillings, na mimi nataka ndani ya miaka mitatu ifike 100 kwa kilo moja, kwa sababu kilimo ndio itauinua wananchi wengi, kwa sababu wakulima ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Watu wa Nyandarua hoye! Engineer hoye! Si mlinipatia kazi mkaniambia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu? Tuko pamoja? Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000 na tumepanga mambo ya funding ya watoto wetu, na nimesema ya kwamba tunataka tuendelee mtaratara mzuri, watoto wetu wasome vizuri, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa ya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyandarua, sawa sawa, mimi nawaheshimu.